Shalom na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu naitwa Gibson Elizeus. Naomba kuzungumza na wewe ujumbe huu mfupi kutoka kwenye kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 17 na kuendelea, na ukianzia pale juu mstari wa 13 kushuka chini ni habari za Yesu ambaye alienda na wanafunzi wake pande za Kaisaria Filipi, na kule Yesu akawa anazungumza na wanafunzi wake akawauliza maswali kwamba watu wananena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yaani watu wananizungumziaje mimi huko? Mnasikia habari gani kuhusu mimi? Wanasema wengine wakasema we ni Eliya, wengine Yohana Mbatizaji, wengine Yeremia, wakaambia wengine mmojawapo wa manabii wa zamani amefufuka. Sasa Yesu akawauliza swali na hawa wanafunzi wake akisema, na ninyi je, mnasema mimi ni nani? Petro akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamjibu Petro akamwambia, nami nakuambia wewe ndiwe Simioni Bar-yona. Anasema mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Anasema nami nakuambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anasema nami nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani litafunguliwa na mbinguni. Shalom. Nikusalimu tena katika jina la Yesu. Yesu alipowauliza wanafunzi wake, alitaka kujua kiwango cha ufahamu cha wanafunzi wake cha kumjua Yesu Kristo kiko vipi. Na Yesu akataka kujua watu wanamjuaje yeye. Wengine wakawa wanamjua Yesu Kristo kama nabii. Hata leo bado wapo ambao ukizungumza nao habari za Yesu atakwambia tunamjua Yesu, Yesu ni nabii kama nabii wengine, kama nabii Musa, kama nabii Ibrahim, watakwambia hivyo. Hilo kundi la watu wanaomjua Yesu Kristo kama nabii bado wapo mpaka leo. Lakini wapo watu ambao wanamjua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai. Na hao ambao wanamjua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai, Yesu amewaahidi kuwapa ufunguo za ufalme. Anasema lolote atakalolifunga duniani litafunguliwa na mbinguni. Yaani unajua kiwango cha Mungu kutenda kazi kwenye maisha yako inategemeana sana na kiwango cha wewe kumjua Mungu. Ukimjua Mungu kwa viwango vidogo, na viwango vya utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yako vinakuwa vidogo. Lakini ukimjua Mungu kwa viwango vikubwa, ukimjua Yesu kwa viwango vikubwa, utendaji kazi wa kimungu kwenye maisha yako unakuwa ni mkubwa. Ni kama tuseme, ni mfano kama ziwani au bahari. Chombo unachoenda nacho ziwani au baharini kuchotea maji ndicho unachorudi nacho, na maji yanalingana na hicho hicho chombo. Ukienda ziwani kuchota maji ukiwa na jagi, utarudi na maji yanayolingana na jagi. Ukienda na pipa utarudi na pipa, ukienda na ndoo utarudi na ndoo, ukienda na kikombe utarudi na kikombe. Hii haina maana kwamba ukirudi na kikombe kwamba baharini au ziwani maji yameisha. Hapana, ni kile chombo ulichoenda nacho kuchota maji ni kidogo, kinakuwezesha kubeba maji ya kiwango hicho. Kwa hiyo vile tunavyomjua Mungu ndivyo Mungu anavyotenda kazi kwenye maisha yetu. Ukimjua Mungu kwa kiwango kidogo, na utendaji kazi wako unakuwa ni mdogo. Ukiangalia Yesu alipowauliza wanafunzi wake, Petro aliposema kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu au Yesu Kristo anaahidi kumpa funguo za ufalme. Anasema lolote utakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani litafunguliwa na mbinguni. Kwa nini haya maneno Yesu hakuwaambia wale wanafunzi wengine ambao walikuwa wanasema Yesu ni Elia? Kwa nini hakuwaambia? Kwa nini hakuwaambia wengine waliokuwa wanasema Yesu Kristo ni Yohana Mbatizaji au Yesu Kristo ni Yeremia au mojawapo wa manabii wa zamani? Kwa nini Yesu hakuwaambia hao? Kwa nini hawakumjua Yesu Kristo kama vile alivyo? Lakini Petro anasema kwa ufunuo wa Mungu Baba alimjua Yesu Kristo kama alivyo, na Mungu akaahidi kumpa funguo za ufalme Kwa nini? Kwa sababu amemjua Yesu Kristo kama alivyo. Kwenye kitabu cha Ayubu, jamaa mmoja anaitwa Elifazi alikuwa anamwambia Ayubu, anasema kwamba mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na amani na ndipo mema yatakapokujia. Wapendwa, kuna mambo mengine yanawezekana kama tu tutamjua Mungu, na mambo mengine yataamuliwa na viwango vyetu vya kumjua Mungu, sio viwango vyetu vya kusoma, sio viwango vyetu vya elimu, sio viwango vyetu vya pesa. Hapana, mambo mengine yanaamuliwa na viwango vyetu vya kumjua Mungu. Hata kama ungelikuwa umesoma, kuna mambo mengine hayatawezekana kwa sababu kiwango chako cha kumjua Mungu ni kidogo, lakini kiwango chako cha kumjua Mungu kikiwa kikubwa, mambo yatawezekana hata yale ambayo ni makubwa. Mungu akubariki sana.